Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku ya Alhamisi katika juma la 27 la mwaka B, na ni katika pia mwezi wa 10 wa Mama Maria. Tuendelee kumwomba mama awe mwombezi wetu, na hasa leo wazo kuu la kumwomba Mungu, Mama Maria ndiye mwombezi wetu. Tuombe aweze kutuombea kama tutakavyosikia katika maandiko matakatifu. Na hivyo basi tusikilize maandiko matakatifu, somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 5 hadi 13. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimuomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari hii kama tulivyoongozwa na maandiko matakatifu yakituonyesha wema wa Mungu. Mungu ni mwema, kila tuombapo anatusikia, kila tunapotafuta tunampata, tunapofungua mlango anatufungulia. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Hakika ukimwomba Mungu kwa moyo unapata, na ukimtafuta utamuona tu katika maisha yako. Kama maombi yetu yanafanikiwa au kama maombi yetu hayafanikiwi, tujiulize ni namna gani tunayatoa maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye tukimwomba lazima atupe. Sasa kwa nini hatupati? Kwa nini hatujibiwi? Wengine inawezekana tunaomba kwa malengo fulani. Unaomba uweze kutimiziwa lengo lako, na huo ndo basi mwisho na nia ya ombi lako. Wengine tunaomba ni kwa sababu ya tamaa fulani. Unaomba upate cheo, unaomba uwe na maisha mazuri. Jiulize, ili iweje? Kama ni kwa nia njema utapata tu, lakini kama ni tamaa zako kujionesha, kuonekana kwa watu kwamba unasali, una sifa, una mazingira fulani, hakika ombi lako hilo haliwezi kupatikana. Tunakutana na wengine wengi ambao wanakuwa na shida, aidha ni magonjwa, wanahitaji sala kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Utakuta kwamba hawa badala ya kuomba wanaishia kutangatanga. Leo yuko kanisa hili, kesho yuko kanisa lile, kesho lile. Na kwa waombaji walio wengi anakimbia mara muombaji huyu mara mwingine, na wenyewe wanadai kwamba wanabisha mlango wakimtafuta Mungu, kumbe wanatafuta kupona tu, na ndicho kinachowahangaisha. Na ndio maana unakuta wanatangatanga, wanatafuta kupona tu, na maana yake saa nyingine wanapopona wanampa sifa tu mtu aliyewaponya. Ndio maana utasikia fulani ameniombea, fulani ameniombea, lakini si Mungu.
Mara nyingine tukiwa katika mazingira hayo tutaishia kutangatanga, na wengi utakuta hatujui hata sala moja, lakini unadai uombewe, uombewe tu, hujui hata sala moja. Wengine Mungu anapotutendea jambo tunamsahau mara na kutaka sisi ndo tuonekane tumetenda badala ya Mungu. Haya yote na mengine mengi ndiyo yanayotusababishia kucheleweshwa kwa majibu yetu kutoka kwa Mungu. Sala zetu zisijibiwe haraka, na Mungu anazidi kutuwekea majaribu hadi pale tutakapomtambua ndo anazijibu sala zetu. Wapendwa, tunahitaji kuomba kuwa na uvumilivu. Lakini zaidi ya yote, hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Hivyo katika kuomba, katika kuhitaji msaada wa Mungu, mara moja au mara nyingine utakumbana na mateso. Mateso hayo na mahangaiko inakuwa ni sehemu muhimu pia ya sala yako. Inakuwa ni sehemu muhimu pia ya kutafuta, ya kugonga, kufunguliwa mlango. Lakini kwa sababu hatupendi kuteseka, tunaishia kuhangaika, tunaishia kutangatanga na tunaishia kumlaumu Mungu. Tunataka tukiomba hapo hapo tujibiwe. Maana ya msalaba wa Kristo ni hiyo. Kumbe tutakapoitambua na utakapomtafuta Mungu, shetani naye hujua na kutafuta. Ndio maana Kristo akasema ili tufanikiwe kwanza ni imani walau hata ya punje ya haradali, na lazima kusali na kufunga kama tunavyoambiwa Injili ya Mathayo sura ya 17 aya 19 hadi 21. Lazima kufunga na kusali ndo tuweze kujibiwa. Tumuombe Mungu atujalie neema hiyo. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mekuwa nami Padre Eric Muganyizi Mtasingwa kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga.